Na tunakutana kupitia Thinkers Update ya Thinkers TV, na siku hii ya leo ambayo ni tarehe 8 ya mwezi wa 7 mwaka 2020 tunakutana hapa kuweza kufahamishana mengi tofauti tofauti. Kumbuka siku ya jana ilikuwa ni siku ya Sabasaba. Sasa sijajua ulisherehekea vipi sikukuu yako ya Sabasaba. Unaweza kukumbushe tu kuweza kusubscribe pamoja na kubonyeza alama kengele kuweza kupata notifications kwa yale mazuri yote ambayo yamekuwa yakitokea kupitia Thinkers TV. Kitu kubwa ambayo ilikukuta siku ilikuwa kuwaje? Sema hii kazi hapa, nikirudi maskani naambia wanangu mimi naacha spana spana makoleo nini natembea zangu.
Ise mimi bana nilipigwa na shoti kwa sababu kipindi najifunza kazi ya umeme nilikuwa natumia pliers, tester, lakini natumia utaalamu tu bila kutumia labda hizi nani zao za TANESCO, kwa sababu sisi ufundi wa umeme tumejigawa sana katika vitengo tofauti. Sasa mimi nilipigwa na shoti nikiwa juu ya dari, na ndo maana ile kazi mi kama hivi imenipa changamoto ya kusema mimi nitafute hata shughuli nyingine.
Gani mwana?
Mi napiga umeme mwanangu.
Umeme. Hivi kitu gani ambacho ushakutana nacho kwenye maisha yako ya umeme? Ukasema kitu bwana, mimi kazi naweza nikaacha nisifanye tena.
Shoti tu.
Shoti. Dunia na mabara mangapi?
Hadi wea.
Mabara mangapi?
Dunia ina mabara mangapi? Si manne.
Manne. Hebu nitajie la kwanza.
Kusini, kaskazini, mashariki na magharibi.
Barakoa sio bara kubwa ambayo lipo nani kwenye dunia.
Barakoa sio bara kubwa.
Sio bara kubwa, ni dogo. Basi fresh mwanangu.
Poa.
Bana, nitakutafuta ngo nifundishe masuala ya umeme nini.
Fresh.
Bana, kiko vipi hapa washikaji, mbona kaa nao wewe unasoma na kuna wengine hawasomi vipi, mnashauriana vipi hapa?
Tunashauriana kwa sababu unajua kila mtu anakuwa na mitazamo yake mwenyewe. Kipindi naanza kujifunza masuala ya ufundi, wapo watu wengi ambao walianza kusema kwamba usifanye kazi hii, fanya kazi hii, umeona? Yaani yeye anaamini, yeye aliona kwamba alishapita njia ile akafanikiwa, kwa hiyo ndo anaamini kwamba hata wewe pia ukipita njia hiyo utafanikiwa.
Maskani.
Kitu ambacho sikipendi mimi ni umbea na unafiki. Hicho ndio kitu ambacho katika maisha yangu huwa nakichukia sana. Yeah.
Hivi hamje kuletewa shida yote mkakase ikasemekana kwamba mnakaa maskani mnajadili watu ambao wanapita hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni hivi? Maana maskani nyingi za Tanga hapa inasemekana ni hivyo kwamba mtu anapopita na mpaka anaporudi anasemwa.
Kwenye maskani yoyote hilo ni jambo la kawaida, lakini huwa tuko tofauti. Kati ya watu ambao tuko tofauti, kuna wengine wapo wana mambo kama hayo na kuna wengine wapo hawana mambo kama hayo. Kwa hiyo masuala maskani yao ni mambo ya kawaida, kwa sababu siku zote watu wanapokuwa wako maskani wengi wanafahamika kwamba hawana kazi, wamejikalia kalia, lakini sisi kijiwe chetu huwa ni kijiwe kizuri, kila mmoja ana mishe zake yani.
Hivi jua linazunguka dunia kwa siku ngapi?
Kwa siku ngapi? Mimi ninavyojua siku mbili ambazo ni masaa 24, siku moja ambazo ni masaa 24, yeah.
Bana, niambie kitu gani ambacho mshikaji yoyote yani au mgeni akija hapa cha kwanza ataona tofauti katika mtaa wenu wa Kisosora?
Ambacho tunaona tofauti labda ni quarters. Unajua huu mtaa wetu wa Kisosora quarters zimejaa nyingi sana kushinda hata nyumba za wamiliki hao wenyewe. Kwa hiyo hizi ni nyumba za serikali, kwa hiyo inakuwa tuko tofauti sana hapo. Kwa hiyo lazima Kisosora utaijua kwa kitu kama hicho.
Sana maskani zetu sisi kama vijana, au sio? Kwamba zina vitu vingi sana, utasikia bwana maskani ile ukifika pale jamaa ndo tabia zao sizo yani katika mtaani wamekuwa wakiongoza kwenye mambo ya mabaya mabaya. Vipi maskani yenu na kuweza kujiepusha maneno kama haya?
Maskani yetu, yani actually vitu kama hivyo vinakuwa vinatokea, lakini kukataa mtazamo wa mtu kwa mtu ni kitu kingine, yani wewe ndio utakuwa umekosea. Lakini maskani yetu, yani perception kama hizo zinatokea, lakini kwamba mwisho wa siku anakuja kuona kwamba kila mtu ana shughuli zake na kama kuna mtu ana familia anaendesha familia yake vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuja kuamini kwamba sio kila maskani kuna wauni na inafanya vitu ambavyo havifai.